Karibuni sana wanahabari mchana huu wa leo katika ofisi za TANAPA, nikitaka kutoa ufafanuzi na kuzungumzia suala ambalo limegonga vichwa vingi vya habari kwenye mitandao la simba aliyekuwa anaitwa Bob Junior. Labda nitoe tu historia fupi kwa nini aliitwa Bob Junior. Huyu simba alikuwa ni mkubwa sana na alikuwa na nywele nyingi sana kwenye kifua chake na zilikuwa pia ni nyeusi. Sasa wadau wengi waliokuwa wanamuona huyu simba kabidi wampe jina kama Bob, yani ikimaanisha kama Bob Marley, kwa sababu walilinganisha kama rasta zile nywele zake. Kwa alikuwa ni simba ambaye kwa hifadhi ya Serengeti alikuwa anaonwa na wadau wengi na watalii wengi. Kwa baada ya kupata habari zake kwamba amekufa siku ya tarehe 11 mwezi huu wa tatu, wadau wengi wamezungumzia habari za huyu simba, lakini wengine ambao wangependa kwamba tungemtunza ile taswira yake ambayo huwa inawekwa kitaalamu kwa watu ambao ni wataalamu wa lugha ya kigeni linaita taxidermist, kama vile ambavyo tulivyomfanyia Faru Rajabu. Lakini bahati mbaya sana masalia yake hayakuweza kupatikana kwa sababu baada ya kuuawa aliliwa na wanyama wengine wanaokula nyama wakiwemo wanyama jamii ya fisi. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa fupi kumhusu huyu simba. Lakini nikienda labda kiundani zaidi, simba huyu Bob Junior alikuwa anakaa maeneo ya hifadhi ya Serengeti katika mbuga za majani mafupi, eneo linaitwa Namiri, mashariki mwa hifadhi ya Serengeti. Kule kuna mabonde lakini pia na miamba hizi tunaita koppies ambazo zinajulikana kama semetu. Lakini simba huyu pia alikuwa na mwenzake ambao walizaliwa pamoja kwenye hilo kundi, alikuwa anaitwa Joel. Kwa wote walikuwa ni simba wakubwa, lakini ambaye alikuwa amevutia watu wengi kumwangalia ni huyu Bob. Sasa hawa simba kwa makadirio walizaliwa 2019 ambapo walizaliwa 2019 pamoja na huyo mwenzake, lakini walikuwa wakikaa pamoja na umri ulikuwa umeenda kufikia, anakadiriwa kuwa miaka karibu kama 12 hivi ambayo walikuwa wameishi kutokea walivyoonekana kwa mara ya kwanza katika eneo hilo. Sasa jinsi umri unavyo, hawa simba wawili huyo Bob na Joel walikuwa ndio wanakaa na lile kundi la majike, lakini umri ulivyokuwa unakwenda, vijana ambao wamezaliwa kwenye kundi hilo hilo kabidi nao wanataka uongozi wa hilo kundi ili waweze kuwa na mamlaka aidha ya kupata muda wa kuweza na wenyewe kuzaa katika ile kundi au mating right. Sasa walivyowaona hawa wazee wanaishiwa nguvu, ikaanza mapambano ambayo yalikuwa yanaendelea siku nyingi, lakini hawa wawili pia walijaribu kujinusuru na kupinduliwa, labda tuseme hivyo kupinduliwa. Sasa muda kila ulipokuwa unakwenda, hawa jamaa vijana nao wakawa wanafanya majaribio yao. Sasa ikafikia wakati wakaongeza nguvu, na walipofanya mashambulizi hawa vijana walikuwa nasadikika kati ya idadi ya watatu mpaka watano kwenye eneo hilo. Sasa Joel aliweza kukimbia na anaendelea kutafutwa na watafiti mpaka sasa hivi bado hajaonekana mahali alipo, lakini huyu Bob kwa bahati mbaya sana alishambuliwa kwa nguvu na hawa simba vijana, akaumizwa sana na baadaye akafa. Kwa hiyo tumepoteza kivutio ambacho kilikuwa kinavuta hisia za watalii wengi walipokuwa wanakwenda katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Lakini nachotaka kukisema hapa, hili si tukio kwamba ni la ajabu sana. Labda kwa kuwa huyu Bob alikuwa anajulikana sana, Lakini kwa kuuawa amevuta hisia kubwa sana. Lakini hili katika ekolojia ni tukio la kawaida, wanyama kupigana na yule ambaye mwenye nguvu kuchukua jukumu la kuingia kwenye kundi la kuwa ndio mkubwa kwenye ile kundi la hawa wanyama. Na simba huwa wanafanya hivyo, na huenda huko nyuma huyu Bob na Joel nao waliwaondoa wengine. Sasa na wenyewe wameweza kufikia muda wamezeeka, na hawa vijana simba wengine vijana wameweza kuwaondoa. Kwa hiyo ni tukio la kawaida ambalo kwa simba likitokea basi linakuwa ni hivyo, lakini tumekosa tu fursa ya kwamba kama tungewahi mapema tungeweza kupata taarifa mapema. Sasa bahati mbaya hatukuweza kuzipata hizi taarifa mapema, zimekuja baada ya kwenda kuona kwenye ile eneo masalia ya huyu simba yalikuwa yote yameliwa na fisi. Kwa hiyo hii ndo taarifa ambayo ni rasmi ambayo imetokea juu ya huyu mnyama simba ndani ya hifadhi ya Serengeti katika eneo la Namiri, ambaye alikuwa ni maarufu sana na akijulikana kwa jina la Bob Junior. Hawa vijana ambao wamemuua Bob, usikute pia walifukuzwa kwenye makundi mengine na wenyewe wanataka kutawala, basi wakapambana na Bob wakamuondoa kwenye ule ufalme hapo mmoja wao. Lakini huwa wanapokuwa wameshirikiana wao wenyewe huwa hawapigani, wataendelea kukaa kama familia. Lakini pale itatokea ki genetically mmoja anaweza kuwa ni mnene, mwingine anaweza kuwa ni mfupi, mwingine anaweza kuwa ni mkubwa zaidi. Sasa yule ambaye anakuwa na umbile linalovutia zaidi anaweza kawa ni maarufu zaidi kwa watalii kuliko wale wengine, lakini wote wanakuwa wako na kitu kimoja. Kwa kujibu swali lako kwamba kuna falme ngapi, ni ngumu kuweza kuzitaja. Simba wanaishi kwa familia na familia ziko nyingi. Hii ni moja tu ambayo Bob alikuwa anaiongoza kwamba ilikuwa inajulikana na ilikuwa inajulikana na watafiti kwa muda mrefu, lakini familia ziko nyingi na yule mwenye nguvu ndo anaongoza hiyo familia ya hao simba. Na swali lingine umeuliza wako wangapi? Inakadiriwa idadi ya simba ndani ya ile ekolojia ya Serengeti, ndani ya hifadhi ya Serengeti wanakadiriwa kuwa kati ya 3,000 mpaka 3,500.